Wewe pamoja na wajumbe wa kamati kwa kutenga muda na kuridhia kufanyika kwa semina hii muhimu sana na adhimu, kwani semina hii itatusaidia kupata uelewa mpana wa masuala ambayo tunapambana nayo, masuala ya rushwa na masuala mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge hususan wajumbe wa kamati hii ya usemi tukifahamu vema kuhusu makosa ya rushwa kama yanavyotamkwa katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007, tutakuwa na mchango mkubwa katika kutetea mapendekezo ya maboresho ya sheria hii itakapowasilishwa bungeni. Ikumbukwe ndugu wajumbe kwamba tunayo sheria yetu hii ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sheria hii ni ya muda mrefu na inahitaji maboresho. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa semina hii pia mtatusaidia kuweza kunyang'ambua na kuweza kuona umuhimu wa kufanya mabadiliko katika sheria hii, na ninyi ndio mtakuwa mwenye mchango mkubwa sana ndani ya bunge ili kuweza kusaidia maboresho ya sheria hii. Ni wakati mwafaka sasa tushirikiane kuielewa vyema sheria hii vizuri ili kwa pamoja tukawe mabalozi katika kuitetea bungeni. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hivyo basi bila kupoteza muda nitumie nafasi hii sasa kukukaribisha wewe Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa ili uweze kuzungumza machache na wajumbe wako na kisha tuendelee na ratiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wajumbe, tumekuja hapa leo kupata mafunzo kuhusiana na ndugu zetu wa TAKUKURU. Mafunzo ambayo naamini yatalenga zaidi katika kutuelimisha wajumbe wa kamati hii, lakini pia kwa watu wote, hasa halmashauri ambazo Mheshimiwa Waziri amezisema hapa kuhusiana na swala zima la kuzuia mapambano haya dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Waziri, katika maelezo yako umesema halmashauri zetu zimekuwa zikipelekewa fedha nyingi sana, na fedha hizi tukisubiri katika swala zima la kupambana na rushwa, tayari nchi yetu itakuwa imeshaingia hasara. Maanake tutakuwa tunapambana wakati fedha zimeshatumika vibaya. Mheshimiwa Waziri, naamini ipo haja sasa ya kuangalia, kwa kuwa tumeona fedha nyingi zinaenda kwenye halmashauri zetu hizi, na tukiangalia majukumu ya madiwani pamoja na sisi wabunge ambao ndio tunategemewa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha fedha hizi zinatumika kwa uweledi mkubwa. Nikuombe ofisi yako pamoja na watu wa TAKUKURU kwa ujumla, tuendelee kutoa mafunzo katika halmashauri zetu. Halmashauri zote nchini wapewe mafunzo namna ya kusimamia fedha hizi za walipa kodi wa Tanzania.
Na tumekutana hapa kwa ajili ya semina ambayo inalenga kubadilishana uzoefu, lakini kuitambulisha kwenu Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, majukumu ambayo inayafanya, lakini kutekeleza takwa la kisheria ambalo linatutaka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ili kuwa na uelewa pamoja wa mapambano dhidi ya rushwa.